Ulimwengu wa roho hakuna revival, kwenye ulimwengu wa mwili hakuna chochote, kwa sababu ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa mapokeo. Ulimwengu huu wa mwili ni ulimwengu wa kupokea mambo kutokea ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu wa aina mbili, kuna ulimwengu wa mwili na kuna ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ni kitu gani? A physical realm, ulimwengu wa mwili ni ulimwengu unaoonekana kwa macho, ni ulimwengu wenye mambo haya ya kimwili yenye tangible things, unaweza ukavishika ukavigusa na unaviona kwa macho yako ya nyama. Huo ni ulimwengu wa mwili. Lakini ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa macho ya nyama, lakini upo. Jambo lolote kwenye ulimwengu wa mwili limeanzia ulimwengu wa roho likavaa mwili. Kwa mfano, wakati Mungu anafanya uumbaji, kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa anasema liwe anga, anasema akiwa kwenye ulimwengu wa roho, alafu anga linakuwa kwenye ulimwengu wa mwili. Anasema yawe milima, milima inatokea kwenye ulimwengu wa roho, inavaa mwili. Kwa hiyo kila kitu tunachokiona kwenye ulimwengu wa mwili kimeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Uamsho huu tunaohubiri leo kwenye ulimwengu wa mwili, unanisikiliza hapa, umeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukikamatwa rohoni, kimsingi unafeli na mwilini. Sasa kwenye kanisa letu kwa mfano, tangu John Huss tukaenda mpaka kule mbele, walikuwa rohoni sana, walioshika mapokeo wakabaki mwilini. Lakini ukifungwa rohoni, mwilini hamna kitu. Watu wengi tunalalamika leo kwa habari ya uamsho, uamsho, uamsho. Kuna mwingine hajui kinachoendelea, ni kwa sababu rohoni umefungwa tayari. Kuna watu wana matatizo ya kurithi, wana matatizo ya kuhama kizazi mpaka kizazi. Kuna roho ya Umoravian tumeachiwa, ukiwa nayo ndani huwezi kuendelea wala huwezi kuona uamsho. Unajua kila kitu kina roho nyuma yake. Ukichunguza tabia za Umoravian nyingi, Wamoravian wengi wanafanana. Utakuta wengi ni waongeaji kweli kweli, lakini hamna matendo. Wamejaa unafiki, unaweza kuongea na wewe hapa akazunguka hapa maneno. Wanakwambia usijali bwana, yaani mwenyekiti wa jimbo tunakushapata kabisa, subiri kwenye kula. Wanaweza kuongea huku kitu huku akawa hivi. Wanaweza kuwa kwenye kikao cha baraza wakakubaliana vizuri, akitoka kwa mchungaji anajipendekeza kwa mchungaji, yule mzee ni mbaya sana, ameongea vitu vigumu sana kwenye kikao, lakini alikuwepo kikaoni. Kuna ule Umoravian ambao uko pale. Ukikaa na ule Umoravian kwenye ulimwengu leo ukikushika, huwezi kuona matunda ya uamsho. Na ndio maana kuna watu wanaweza wakajaji wakahoji, huyu anayehubiri uamsho, mbona sisi ndio kanisa la uamsho wenyewe? Huyu anasema uamsho tulilala lini? Mbona sisi ndio kanisa la uamsho? Kanisa la uamsho umelala kwenye mapokeo, hakuna kinachoendelea. Kutoa unatoa kwa mazoea, kuomba unaomba kwa mazoea, kwenda kanisani kwa mazoea, kufungua Biblia kwa mazoea. Na ndio maana kuna mwingine ukifungua Biblia leo Jumapili, kuja kuishika tena Biblia ni Jumapili ijayo. Umoravian umekuvaa, umejaa mapokeo. Kuna mwingine ni bingwa sana wa kuzunguka kwenye vikundi vingine vya maombi na maombezi na ibada makanisa mengine. Huku kwenu unakuja Jumapili tu, unakuja kutoa fungu la kumi ili uwe na kadi, siku ukifa uzikwe. Unaogopa kutengwa kama ukifa ukipata matatizo. Kwa hiyo unajionyesha, haujionyeshi kwa maana una commitment, unajionyesha kwa kuogopa nikifa nitatelekezwa. Kwa hiyo acha niwe na kadi ya zaka, nitoe michango ushirikani wanione, ili nikiumwa kifadulo nipate watu wa kunitembelea. Wewe unapoteza. Lakini haya yote umetengenezewa ili uwe hivyo. Hebu sema Yesu nisaidie. Mtu ni roho ambaye ana nafsi hai, anaishi ndani ya nyumba yake inaitwa mwili. Roho ikiingia ndani yako inaweza ikakushika, ikakushikilia kwenye mapokeo, ukaamini mapokeo. Kuna watu wengi wana mapokeo sio kwa sababu wanataka, ni kwa sababu kuna mamlaka za rohoni zinawashikilia kwenye mapokeo. Na ndio maana unapohubiri uamsho, lazima uamsho uende sambamba na nguvu za Mungu, maombi yaimarike sana, watu waombe wafunguke kutoka kwenye vifungo vyao. Amen. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo utamkuta mtu anazoea mambo aliyozoea ya kawaida, lakini yale mambo ya uamsho anayapinga.